Fulani uzanya hapana, madamu ni halali wapata pato fanya. Ndio kimalizia kwamba nanena baba alitaka kumfundisha kijana chake namna kuishi ndani ya ulimwengu. Kaambia wewe kijana, ukitaka kuishi basi ndo usiche wewe maneno ya watu. Kijana akafuata babake, kama baba anakunda, amekuwa ile punda kisa maarufu katika Riyadhus Salihina. Kaambia haya kijana, panda wewe, twende zetu tukatembee, kama mfano twende hospitali kule ama Shela. Kijana akapanda punda, akisikilia hatua fulani tu watu kapambana na watu, nena angalia vijana siku hizi hawana adabu. Kijana kitoto amemwata babake mtu mzima, badala baba apande, ye bado ana nguvu atembee, mekuwa hana adabu, amemwatia baba atembea, kijana ndio amepanda punda. Aliposikilia masafa kuweka mbali, baba akamwambia kijana, umesikia wale wanena nini? Kijana akamwambia naam baba, nimesikia. Akamwambia haya basi, wataka wewe ushuke, wewe huna adabu, umepanda punda umeniata mimi, sasa wewe shuka, wata mimi nipande. Baba akapanda, kijana akautembea kwa maguu, kipita kwenye baraza kwa watu nena, angalia vijana, angalia wazee wa siku hizi wasikuwa na imani, amwata kijana maskini mtoto tembea na maguu, ye baba badala ya aende kwa maguu amepanda punda starehe, kijana majasho mkatika kadhaa na kadhaa, kwa unena unena. Baba akamwambia kijana, umesikia mara ya pili hiyo, umekuwa mimi sina adabu ama mimi sina sikitiko na mwata kijana changu atembea na maguu. Baba akamwambia sasa tufanye nini kijana? Kijana hana mtoto, hana busara. Akamwambia basi tupande suta wawili, mara kwanza si ni wewe umekuwa kadhaa, mara pili ni mimi, tupande suta wawili. Wakipanda wawili bali mbili, jamaa kaunena, angalia wazee wa siku hizi hawana imani, kipunda kitoto panda bali mbili, atawezaje yule, atafunda moyo, atafanya kadhaa, atainese, mtu akaunena kila mmoja tupa lake. Baba akamwambia kijana, kila akisikia mzungukia mwana, umesikia? Ni kwa hili la kupanda suta wawili sio, tushuke basi tumate punda kwenye suta, tutembee na miguu, punda aende peke yake. Kenda hilo pia alikuwa to, angalau wazuka wale punda wanao, badala wapande punda amekuwa wao punda endana au tembea na miguu. Kama sipate mimi na kwa punda saizi mashoti kadha kadha. Kwa sasa pia hilo silo. Akamwambia kijana, sasa la mwisho tumshike huyo punda, tumfunge maguu ya mbele na nyuma, tumtie mtikati, tumshike.